Kwa majina anaitwa Focus Jackson Mwalemba, ni mwanachama wa Chadema kutoka kata Nsalala, jimbo la Mbeya Vijijini. Kwa nafasi yangu kwenye jimbo, mimi ni afisa wa Chadema Digital niliyepewa mamlaka na kanda kupewa nafasi ya kusajili wanachama kutoka kwenye mfumo wa zamani na kuwaingiza kwenye mfumo wa kidigitali. Hivyo ni afisa wa Chadema Digital jimbo la Mbeya Vijijini, lakini kazi yangu ninafanya hata nje ya jimbo la Mbeya Vijijini. Kilichotokea leo, siku ya leo, baada ya kualikwa, mimi kama msajili nilipewa mwaliko na kata ya Ikukwa sehemu ya jimbo la Mbeya Vijijini. Mwaliko ule ukawa kwa sababu ya zoezi la usajili kwenye kata ile. Kwanza takwimu fupi, kata ya Ikukwa iliyopo ndani ya jimbo la Mbeya Vijijini ina vijiji viwili na ina wanachama zaidi ya 800. Kata Ikukwa yenye wanachama zaidi ya 800 iko chini sana kwenye zoezi la Chadema Digital. Hivyo wale watu na wanachama wetu walijiorganize ili tukasajili wanachama kule. Wakapanga ratiba zao, wakaandaa pesa zao, wakajiorozesha wanaohitaji kusajiliwa kwa mujibu wa taratibu za chama. Wakaniona kama afisa wa Chadema Digital, wakanialika nishiriki kwenda kuwaingiza kwenye mfumo wa chama. Sasa taratibu za chama zinawataka wao waripoti kwenye ofisi ya juu yao ambayo ni ofisi ya jimbo. Waliandika barua wakapeleka ofisi ya jimbo kwa katibu wa jimbo kumjulisha kwamba watakuwa na mkutano tarehe 4 ya mwezi wa 6. Barua ile katibu wa jimbo kwa haraka aliikataa. Alipoikataa tukatengeneza mazingira ya ulazimishi au ushawishi, akapokea barua ile kupitia kwa afisa wa hamasa. Alipopokea barua ile aliombwa basi akatoe taarifa polisi ya kuruhusu kwamba tutakuwa na mkutano wa hadhara ndani ya kata ya Ikukwa unaoenda kuhamasisha zoezi la usajili wa wanachama na kwenda kusajili waliojiandaa tayari. Lakini bado alitamka kauli moja katibu wa jimbo, siongei uongo na mnukuu, alisema ugomvi wa Ikukwa niachie mimi, niliwaambia mtakuja. Sasa wamekuja, wameingia kwenye mikono yangu, nitashughulika nao, hakuna kitakachofanyika Ikukwa. Nikajaribu kumuomba, naomba utoe taarifa polisi kwa sababu mimi nakwenda kusajili kule. Akasema nimesema ya Ikukwa niachie mimi. Sawa, hakuna kitakachofanyika. Nilimwambia mwenyekiti wa kata Ikukwa, na mnukuu akasema nilimwambia mwenyekiti wa kata Ikukwa, hayo unayonifanya yatakugharimu. Sasa si amekuja na mimi sasa nafanya kwa nafasi yangu. Basi mimi nikaondoka, nilipomsihi akagoma, nikaondoka. Lakini baadaye ofisi ya Ikukwa wakashauriana, wakapigiana simu, wakajadili ni vema tuandike barua sasa tukaijulishe polisi binafsi kama kata. Tuombe kibali sisi kama kata kwa sababu tuna zoezi la ujenzi wa chama kwenye kata yetu. Wakaandika barua, walivyoandika barua ikapelekwa polisi, niliwasindikiza. Nimefika na mwenyekiti wa Chadema wa kata Ikukwa, tumefika polisi, tumekabidhi barua yetu kwa ofisi ya OCD. Wakaipokea, pia sasa akaipokea, lakini akatuambia kama kutakuwa na watu tutawapigia simu, mkiona kuko kimya mjue kila kitu kiko sawa. Tukaondoka. Kwa kuwa barua ile ilikuwa na nakala ya kwenda jimbo, nakala ya kwenda mkoa na kanda. Tukaondoka moja kwa moja kwenda ofisi ya kanda kupeleka zile nakala. Sawa. Tunapofika kanda tukaambiwa katibu wa kata amepigiwa simu wa Ikukwa kwamba katibu wa jimbo ameweka zuio la mkutano tarehe 4 kwenye jimbo lake, hakuna mkutano wowote utakaofanyika tarehe 4. Barua ile ikawa wazi sasa, taarifa ile kutoka kwa OCD ikawa wazi kwamba kuanzia tarehe 4 hakuna shughuli zozote za chama ndani ya jimbo zitafanyika, iwe usajili manake, iwe mkutano wa hadhara. Na ina maana tukawa tumekabidhiwa mikononi mwa polisi sasa kwa mujibu wa taarifa kwamba mkuu wa kituo aidha OCD aliyepiga simu akatoa maelezo kwamba yeyote atakayefanya shughuli za chama mkutano wa hadhara ndani ya jimbo tarehe 4 polisi ni halali yenu. Kwa taarifa ile tukawa sasa tuko hatiani sasa kwamba sisi muda wote tunaweza tukakamatwa tukiwa kwenye shughuli za ujenzi wa chama. Sasa kama wanachama tukataharuki, inawezekanaje viongozi wa jimbo badala wao watusukume sisi kujenga chama, wao wanataka kuturudisha nyuma sisi tusijenge chama? Kilichofanyika ilibidi sisi tuitane, tuende ofisi ya jimbo tukahoji hili, na watu wa Ikukwa wakasema tunashuka kutoka Ikukwa ni mbali, ni kilomita nyingi. Wakasema tunashuka tunakuja, tukaulize kwa nini tunazuiliwa kufanya shughuli za ujenzi wa chama ambapo wao tuliwapa dhamana watuongoze. Leo wamekuwa kutuvuta mashati, shughuli za chama haziendi. Kata yetu haina usajili wa kutosha. Tulipofika ofisini pale wameitwa polisi. Sisi tukiwa tuko pale ofisini, bahati nzuri ikawa jambo la kushukuru, mwenyekiti wa jimbo akafika, Mheshimiwa Jackson Mwasenga, akafika katibu wa jimbo Mheshimiwa Stefan Mshani, akafika katibu mwenezi wa jimbo Abdul Karim. Walipofika mimi nikajua ni jambo la kutengeneza sasa, wameshakuja.
Tukiwa tuko pale nikamsikiliza katibu, nikasikia katibu wa jimbo anapiga simu anatutaja majina. Yupo Focus, yupo fulani, yupo fulani, yupo fulani, wako hapa. Sisi tukajua labda anawajulisha viongozi wake wengine waje tulitengeneze, kwa sababu tunataka kujua kwa nini viongozi wa jimbo wazuie mkutano. Tukiwa tunawaza kwa nini wazuie mkutano ambao umeombwa kisheria na kwa document. Tukashangaa gari ya polisi imefika pale. Gari ya polisi imefika pale. Mwenyekiti wa jimbo akasema tunaanza na huyu. Niko hapo hapo, tumekaa tuko ofisini, ofisi ya chama mlangoni pale. Anasema tunaanza na huyu huyu. Mimi sikutishika kwa sababu sina kosa. Kweli polisi wamefika, walipofika waliniita kwa ishara. Nilipowasogelea wakaniuliza jina, akawa anaangalia kwenye message, inaonyesha kuna message ilikuwepo kwa mkuu wa kituo OCS. OCS akaangalia akasema jina lako nani? Nikajitaja jina, akasema ubini wako, namba yako ya simu, nikataja, akaambia ingia kwenye gari. Nikawa naingia kwenye defender. Baadaye nikakuta kuna mwingine analetwa, mtu wa pili, mtu wa tatu, tukawa watu watatu. Tumekamatwa, tumepelekwa moja kwa moja kituo cha polisi, kituo kidogo cha Mbarizi. Tumefika pale, tumeanza kuhojiwa, tumeeleza kwa utaratibu kwa mujibu wa katiba ya chama. Katiba ya chama inasemaje? Lakini tulichokikuta kule, tukakuta mkuu wa polisi OCS anasema inaonyesha ninyi mmeandamana, mnataka kuleta maandamano ofisini, alafu mnakusanya watu bila kibali. Tukaambia ile ni ofisi yetu ya chama, hatukusanyi watu bila kibali. Tunataka kwenda kuwauliza viongozi wetu wa jimbo juu ya uzuiaji wa ujenzi wa chama. Akasema kuna barua hapa ya mtu anaitwa Joseph Mwasote. Ni nani? Tukasema Joseph Mwasote ni mwenyekiti wetu wa nini? Wa chama mkoa. Ofisi ya jimbo inaandika barua kwamba huyu mtu hawamtambui, amemfutia wanachama. Nyie hili mnalijua? Tukaambia hawana mamlaka hayo kwa mujibu wa katiba. Mamlaka ya nidhamu ya Joseph Mwasote ipo kanda kama mkoa, lakini kwa kuwa pia ni makamu mwenyekiti wa kanda, mamlaka yake ya nidhamu ipo taifa. Akasema nimepokea barua hapa inasema Joseph Mwasote hatakiwi kufanya zoezi lolote, shughuli zozote za chama na asikanyage Mbeya vijijini. Tukaambia sio kweli. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, wao wana nafasi ya kutoa mapendekezo kwenda kwenye mamlaka ya Joseph Mwasote ya nidhamu ya juu. Hawana nafasi ya kumuondolea uwanachama au kumfuta uongozi. Hawana mamlaka hayo. Akasema sasa mnataka kuniambia nini? Ina maana hawa hawajafuata katiba. Tukasema ndio. Akampigia katibu wa jimbo. Katibu wa jimbo njoo. Katibu wa jimbo kweli akafika. Alipofika akamuuliza barua ni ya kwako hii? Akaambia ndio ni ya kwangu. Umeandika wewe? Akasema ndio. Wewe ni kiongozi wa jimbo, mamlaka yako ya nidhamu iko wapi? Akajibu akasema ipo mkoa. Na mamlaka mwenyekiti wa mkoa, mamlaka yake ya nidhamu iko wapi? Akasema kanda. Akasema barua hii umeandika wewe? Kwenye barua yako umesema mmeiandika wewe na kamati tendaji ya jimbo. Si ndio? Akasema ndio. Mahudhurio yako wapi? Akaanza kupikua kwenye simu, akasema mahudhurio yapo kwenye simu. Mbona hukuambatanisha? Akasema yapo kwenye muhtasari. Baadaye akamuuliza, na kama wewe mamlaka yako ya nidhamu ni mkoa, huyu wa mkoa mamlaka yake iko kanda. Nataka kujua. Sasa wewe umeandika barua hii na kamati tendaji, na maana kamati tendaji ya jimbo mamlaka yake ya nidhamu iko tofauti na wewe. Akasema tuko sawa. Sasa mnawezaje kumwadhimia au kumzuia mwenyekiti wa mkoa asifanye shughuli zake za chama ndani ya mkoa wa Mbeya? Akasema sisi tuna mamlaka kwa sababu ni mwanachama na aligombea ubunge kwetu. Akasema hapa mnachozuia ni ubunge au mnazuia uongozi wake wa mkoa? Akasema vyote. Akasema mkuu wa polisi akasoma, akasema barua hii imesema tunamsimamisha mwenyekiti wa mkoa kufanya shughuli za chama ndani ya jimbo la Mbeya vijijini. Tumemfuta wanachama ndani ya jimbo la Mbeya vijijini. OCS akamuuliza, kwa maana ya barua hii sasa wanataka kutuambia akifika Iwambi kwenda mjini anaendelea kuwa mwanachama na kuwa mwenyekiti wa mkoa. Akishuka hapa tu ndo anakuwa sio mwenyekiti wa mkoa na sio mwanachama. Akajibu yes. Akaambia hii barua yako inaonekana wewe una maslahi na mgogoro huu. Kwa sababu mmoja, unafahamu wewe sio mamlaka ya nidhamu ya mwenyekiti wa mkoa wala kanda. Unafahamu kabisa kwamba kamati tendaji ya jimbo haiwezi kumsimamisha wala kumvua uongozi kiongozi wa juu kwa sababu ana kinga ya uongozi. Angekuwa mwanachama wa kawaida mna sababu naye. Sasa kinga yake ya uongozi, mamlaka yake ya nidhamu kikatiba mmesema wenyewe iko juu yake kama wewe ambavyo iko juu yako. Huoni kwamba kwa kosa hili hapa mamlaka ya nidhamu ya kanda haijatoa tamko? Akasema ndio. Labda tuambie, taifa wametoa tamko juu ya mwenyekiti wa mkoa? Hapana. Mliandika barua kwenda taifa? Ndio. Wametoa tamko? Hapana. Kanda wametoa tamko? Hapana. Kwa maelezo haya wanataka kutuambia kwamba taifa na kanda wanamtambua Mwasote kama mwenyekiti wa mkoa? Akasema ndio. Na kama ni ndio wanamtambua kama mwenyekiti wa mkoa, kwa barua hii akikuazimia kama mwenye mamlaka yake ya nidhamu, akikuazimia wewe na kamati tendaji kukufuta kwenye nafasi hii, huko una usalama wewe? Akasema lakini kisheria mwenyekiti wa mkuu wa polisi akasema mimi sitaki mambo ya sheria hapa. Mimi mwenyewe ni mtu wa sheria. Nataka tuzungumze kwa mujibu wa katiba yenu ya chama. Mambo yenu ya ndani mimi siyataki. Kwa hiyo tukakuta kabisa haina mantiki. Alichomwambia akaambia kwa barua hii hauko salama wala hauko sawa. Hii ni kuleta mgogoro na wewe ndio ulileta mgogoro huu. Hawa watu wamekusanyika kwa sababu ya barua hii. Usingeandika barua hii hawa watu wasingekuja hapa.